Mambo tano ya kuombea na mtu unayehusiana naye kabla ya ndoa. Wote mnapaswa kuomba maombi haya, sio mwanamke tu au mwanaume tu. Kumbuka, maombi ndiyo msingi wa mahusiano bora. Jambo la kwanza, mnapaswa kuombea mahusiano yenu. Mungu awaimarishe katika yote, mpendane mpaka mfunge ndoa. Kwenye maombi yenu, kataeni kila roho ya kuwatenganisha, kataeni kila roho ya kuwachelewesha, kataeni kila upingamizi wa kuingia kwenye ndoa, kataeni kila njia za mkato kuingia kwenye ndoa. Mwambieni Mungu awaepushe na kila uharibifu, awaepushe na kila roho ambazo hazitaki muingie kwenye ndoa. Ingieni kuomba. Na jambo la pili, mwanaume muombee mwanamke wako unayehusiana naye awe na roho ya utii, na wewe mwanamke muombee mwanaume wako akupende zaidi. Ukisoma kwenye Waefeso 5:24 hadi 25, Biblia inasema, lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Mahusiano kuelekea kwenye uchumba hadi kwenye ndoa ndiyo picha kamili. Mahusiano ndiyo picha kamili ya kwenye ndoa. Kwa hiyo mwanaume anajiandaa kuwa mume na mwanamke anajiandaa kuwa mke. Kwa hiyo huyu mwanaume anapaswa kumwombea mwanamke wake aanze kuwa na roho ya utii kuanzia sasa hivi kwenye mahusiano. Jinsi ambavyo atakuwa na utii kuanzia sasa hivi ndivyo picha kamili ya kwenye ndoa. Vivyo hivyo mwanamke unapaswa kumwombea mwanaume wako akupende kama ambavyo Biblia inaagiza, kwa sababu mwanaume wako ndiye atakuwa mume wako. Kwa hiyo kuanzia kwenye mahusiano unapaswa kuona hizo dalili za upendo, dalili za utii. Kwa hiyo ombeaneni wote. Na jambo la tatu, ombeeni muweze kushinda tamaa za ujanani, bali kila mmoja awe mwaminifu. Kabla ya ndoa kuna mipaka lazima iwepo. Kwamba mambo haya tutafanya hivi na haya tutafanya hivi. Kwamba kabla ya ndoa mnapaswa kuwa na mipaka ya kimwili. Kwa hiyo mnapaswa kuombeana. Msipokuwa na nguvu ya maombi ya kuombeana, ni rahisi sana mmojawapo kumwangusha mwenzake kwa sababu ya ile nguvu ya upendo ya mahusiano. Upendo una nguvu. Msipokuwa imara katika maombi, utashangaa umeangushwa, umeingizwa kwenye mtego mbaya. Kwa hiyo wote mnapaswa kuombeana mpate kushinda. Mpate kushinda uasherati na kila namna ya uharibifu. Kumbuka, kabla ya ndoa hampaswi kushiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa. Kwa hiyo mnapaswa kuombeana ili kila mmoja aweze kushinda. Mwenzako akileta vishawishi upate kumwambia hapa hapana, tunapaswa kuishia hapa. Msipokuwa na roho wa Mungu, kuanguka ni dakika moja. Ukisoma Wathesalonike wa kwanza 4:4 inasema kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Kwa hiyo nyie ambao mnatarajia kuingia kwenye ndoa, hakikisheni mnaweka mipaka yenu. Mili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Bado hamjaunganishwa kuwa mwili mmoja. Mipaka lazima iwepo. Hapana kushiriki seksi kabla ya ndoa. Hapana kushiriki namna yoyote ya kusisimua mwili kabla ya ndoa. Kuna wengine wanasema hatushiriki seksi, lakini unakuta wanakaa kwenye ukaribu ambao vijana wanasema ni romance. Wananyonyana ndimi, ambapo ni kiasi cha juu cha kusisimua mwili ambacho mwanaume anaweza akaridhika. Kwa hiyo inapelekea dhambi. Unajikuta wanafanya dhambi, wanasema hatufanyi seksi, lakini kumbe wana njia nyingine ya kufanya dhambi. Kwa hiyo kuweni makini, wekeni mipaka katika namna yoyote. Muombeni Mungu awasaidie muweze kushinda. Ukiona mwenzako analeta ukaribu ambao hauelewi, msaidie, mwambie hapa unazidi, ishia hapa.
Wekeni mipaka ili muweze kuingia kwenye ndoa pamoja vizuri, mkaifurahie ndoa yenu. Na jambo la nne, muombee mwenzako Mungu amuandae kuwa mume au mke bora kwa mapenzi yake. Mungu amtengeneze, maana wewe peke yako huwezi kumtengeneza. Wewe mwanamke huwezi kumtengeneza huyo kijana, bali unapaswa kumwambia Mungu, mtengeneze huyo kijana. Mungu msaidie huyo kijana. Unaona, kwa nguvu zako na akili zako huwezi kumbadilisha, huwezi kumsaidia, bali wewe unapaswa kumuombea. Matengenezo makubwa Mungu ndiye anayafanya, bali sisi utaishia kumshauri, lakini Mungu ndiye anayebadilisha. Kwa hiyo usikae kwenye mahusiano na mtu ambaye unaona kabisa njia zake sio nzuri, eti unasema nitamshuhudia ataokoka, nitamsaidia, nitamtengeneza. Hapana, wewe sio Mungu, mwachie Mungu atafanya. Na jambo la tano, unapaswa kumwombea mwanamke, muombee mwanaume wako kipato chake kikae sawa, maana ni muhimu mwanaume kuwa na pesa kwa ajili ya mipango mbalimbali na familia baadaye. Kwa hiyo ni vizuri sana mwanaume kuwa na kipato cha kujitegemea. Kwa hiyo mwanamke, muombee mwanaume wako kama ana kipato, muombee Mungu amfanikishe, Mungu amwezeshe aweze kuwa na kipato ili aweze kulisha familia. A man is a provider. Lazima uwe na pesa za kutoa kwa ajili ya mwanamke wako, kwa ajili ya mke wako, baadaye kwa ajili ya watoto wako. Lazima uwe na pesa. Na kama ni mvivu, muombee kwa Mungu amsaidie hiyo roho ya uvivu iondoke na ampe nguvu ya kufanya kazi zaidi. Na wewe mwanaume unapaswa kushtuka. Roho ya uvivu ndani yako inayokunyemelea ikatae. Wewe ni mwanaume, you have to fight. Unapaswa kupambana ili uweze kuwa na pesa ya kulisha familia na hao mengine ya familia kwenda. Hata kama mwanamke wako ana pesa, lakini wewe kama mwanaume ni muhimu kuwa na pesa. You are a provider. Kama hana kazi mtu wako ya kumuingizia pesa, basi muombe Mungu amfungulie milango ya kazi. Na hiyo iwe ni prayer point yenu. Ombeni, ombeeni mambo yenu, ombeeni habari ya kazi, Mungu amfungulie milango aweze kupata kazi. Kwa hiyo unapaswa kuzingatia hayo mambo. Kuomba naye sio lazima ukutane naye. Na kama mtakutana basi iwe ni kanisani ambapo mtaweza kuomba vizuri. Kama hiyo haiwezekani, mnaweza kuomba kila mmoja huko alipo. Mnaweza kutenga muda wa kuomba kwa njia ya simu, kwa kumpigia mwenzako na kuomba kadri Roho atakavyowaongoza. Kwa hiyo mnaweza kutenga muda wenu, labda mnasema sisi kila siku asubuhi tunatenga nusu saa au lisali moja kwa ajili ya kuomba. Tutakuwa tunaombea prayer point zetu hizi na hizi na hizi. Au siku kabla ya kulala, badala ya kuongea lisali moja story tu, mnaweza kutenga nusu saa ya kuongea, nusu saa pia ya kuomba na kuombea mahitaji yenu. Hakikisha mnapata muda wa kuomba pamoja, hata kwa njia ya simu, hata kama mko mbali ombeni. Kama mpo karibu mnaweza kujoin na mnakutana kanisani, mnaomba pamoja. Mnaweza pia kuwa na maombi ya kufunga kwa siku maalumu na kuombea mahitaji yenu. Mnaweza kusema sisi kila Ijumaa itakuwa ni siku yetu ya kufunga na kuomba kwa ajili ya kuombea mahitaji yetu haya na haya na haya. Mnaweza mkawa na maombi pia ya muda mrefu, siku 21, siku 40, kadri Roho atakavyowaongoza. Na kama mwenzako hajui kuomba, hajui kufunga, unapaswa kumfundisha na unapaswa kuwa mvumilivu kwake, kwa sababu kila tabia inajengwa kwa mazoea. Kama hakuwa na mazoea ya kufunga na kuomba, fundishe taratibu na uwe mvumilivu mpaka pale ambapo atakuwa na uwezo wa kuomba na kufunga vizuri. Ukisoma Luka 18 mstari wa kwanza, Biblia inasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Kwa hiyo na mimi nipo hapa kukwambia mnapaswa kuomba siku zote, msikate tamaa. Hakikisheni mnaomba, hakikisheni mnatenga muda kwa ajili ya kuomba. Maombi ni muhimu sana. Msaidie mwenzako muweze kuomba naye. Kumbuka huyo ndiye atakuwa mke wako, atakuwa mume wako. Kwa hiyo mambo kama ya kuomba yanapaswa kuanza kuwa ni kawaida kwenu, maana baadaye mtakuwa pamoja, mtakuwa ni mwili mmoja.
Mimi nimetakia kila la heri kwenye maombi, simameni imara na muweze kushinda na mpaka muweze kuingia kwenye ndoa. Amen.